Mtazamaji wa Bwigane TV, tunazungumza michezo. Umeisikia vyema Bwigane TV. Niko hapa na ALLY SHABAN, si ndio? Nikienda nayo sawa? Ni nyota kutoka hapa KMC. Tunazungumza michezo, lakini pia tutakuwa na challenge fupi. Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda?
Kama kawa.
Familia inasemaje?
Namshukuru Mungu wote wazima.
Familia ipo Kongo, Tanzania?
Mna ipo Burundi.
Kwa nini Burundi?
Kwa sababu ni nyumbani pia.
Na Kongo?
Kongo pia nyumbani.
Kwa nini?
Kwa sababu wazazi wanajichanga. Kuna Warundi, kuna Mrundi na pia Kongo.
Kwa hiyo umechanganya sasa mix.
Mimi nimezaliwa Kongo, babangu pia Mkongomani, afu Burundi nimekuja kuishi.
Umemix bias.
Ndio.
Unaelewa lakini. Okay, sawa. Vipi lakini unaionaje ligi ya Tanzania mpaka sasa? Karibia zimebaki mechi 8 kumaliza ligi kuu.
Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu kwa sababu ukizingatia mechi ambazo zote zilizobaki, kila mechi ni kama fainali kwa sababu kila mtu ana umuhimu sana kuhitaji matokeo. Ndio maana nikasema kuwa ligi ni ngumu kabisa. Hakuna urahisi.
Pengine kitu gani ambacho pengine umekiona cha tofauti Tanzania, tofauti na labda Kongo?
Unajua utofauti ambao mimi nimekuja kugundua Tanzania na Kongo ni kwamba programu ambayo inayotolewa na TFF kwa Tanzania huwa inafuatiliwa hivyo hivyo. Lakini kwa Kongo inakuwa labda programu inaweza ikatokea ila kuna kuwa mechi nyingine nyingi ambazo zinaahirishwa kutokana na usafiri.
Kwa hiyo ina maana TFF haizingatiwi.
Ni kwamba TFF inazingatia programu zao ambazo wametoa wamepangilia kwa msimu. Kwa Kongo ndio inakuwa kwamba wanaweza kuwa wamepangilia hivi, lakini unakuta labda kuna timu ambazo hazikufika kutokana na usafiri, kwa sababu mechi nyingi sana za Kongo ni usafiri wa ndege. Inakuja kutokea kwamba timu labda imekosa nafasi kwenye ndege, inakuwa mechi imeahirishwa. Unakuta kuna timu ambayo imeahirishiwa kwamba mechi hata mbili tatu hivyo kwenye msimu.
Na ikishailishiwa kuna mtu anapewa pointi au inakuwaje?
Hamna, ikiwa kwamba walisema kabla inakuwa mechi inaahirishwa itachezwa nyuma. Sasa unakuta kiprogramu hivyo inakuwa inaharibu mipango. Ndio.
Bwana, niko na challenge yangu hapa rafiki yangu, nina maswali kuanzia 10 namba mpaka 22. Kwa hiyo utachagua namba, mimi nitakusomea swali. Uko tayari? Haitajalisha ni swali gani, utanijibu pia.
Hakuna shida.
Tuanze namba. Namba ngapi?
Namba 11.
Namba 11 anasema hivi, kitu gani unajutia kufanya na huwa unasema kamwe hauji kurudia kufanya?
Ndio. Mimi?
Iwe kwenye maisha au ndani ya soka.
Kitu gani ambacho najutia kukifanya na pia sintorudi kukifanya tena kwenye maisha yangu?
Iwe ndani ya soka ama nje ya soka.
Kitu ambacho mimi ninajutia siwezi kukifanya kwenye maisha yangu ni kudharau wazazi wangu. Ndio kitu ambacho siwezi kufanya katika maisha yangu kwa sababu natambua ni umuhimu gani wao wana maana sana kwenye maisha yangu. Ndio.
Kuna historia yoyote ambayo uko nayo na wazazi wako labda mpaka sasa inakuumizaga kila ukitafakari?
Mimi? Ndio kuna historia fulani ya mama yangu na baba yangu. Mimi babangu ameoa wanawake wanne. Wanawake wanne.
Baba
Sheria ya dini hiyo. Unasikia?
Waislamu hao.
Sasa kuna vitu ambavyo labda vinaweza vikafanyika nyumbani, labda mama kakosea. Sasa baba hata ananiambie mimi nakuwa na ugumu labda kumapproach mama ili nikamwambia sababu ninamheshimu na najua ni muhimu sana. Yaani nakuwa na ule uoga fulani wa kusema naweza nikamkanya mimi mama yangu. Kitu kama hicho.
Aise, changamoto. Kwa hiyo umekulia katika maisha hayo au ulikulia upande wa mama?
Ndio. Hamna, baba na mama wote wapo pamoja, nimekulia wote kwa pamoja yani. Hawajawahi kuachana. Ila inatokea labda changamoto zinaweza ikatokea.
Au wengine wanakaa tofauti tofauti?
Kila mtu ana kwake, kila mtu ana nyumba yake, hawakai sehemu moja yani. Yaani baba alioa na kila mtu ana kwake pia.
Okay, sawa, nimefahamu kitu cha tofauti sana. Swali la pili.
Swali la pili, namba 14.
Namba 14. Nasema hivi, kitu gani unatamani kukitimiza kabla ya siku zako kuisha? Maana kabla Mungu hajatamani kuchukua, kabla Mungu hajakuchukua inaeleweka.
Kitu ambacho mimi ninatamani sana sana niweze kujenga msikiti sehemu niliyotoka.
Kongo hiyo.
Kongo. Ni kitu ambacho natamani sana kwa sababu nikifanikisha kufanya hivyo ni kwamba nitakuwa nimejifanyia sadaka ya milele yani. Hata ikitokea kwamba sipo tena kitakuwa kinanisolve kwenye mambo mengine labda huko mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mpaka sasa labda au kitu gani kilifanya kimekuhamasisha mpaka ukafikiria kwamba kitu hiki ninatamani kuja kukifanya siku zote?
Kwa sababu najua kwamba binadamu ni mkosefu kwa kila wakati wowote ule, na dini inatufunza kwamba endapo unakuwa ukikosea na unakuwa na jitihada za kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumuomba msamaha, kesho yake akhera huko utakuwa ni mwenye mafanikio zaidi.
Pengine kuna asilimia kadhaa umeshaanza kujenga au bado?
Bado ila nalifikiria kwa sababu changamoto bado nyingi za kimaisha sijafanikiwa kulifanya, ila lipo kwenye kichwa changu.
Okay, sawa. Swali la mwisho, namba ngapi?
Namba 1.
Namba nimeanza maswali yangu yanaanzia namba 10.
Namba 10. Haya, twende namba 7.
Namba 7.
Ndio.
Nasema hivi namba 7. Namba 7 bado umerudi nyuma. Kuanzia 10 mpaka 22.
Kumbe 22, twende namba 20.
Namba 20 nasema hivi, kati ya baba na mama, nani ulikuwa upendi kukaa kupiga naye story kipindi unakuwa?
Ndio. Kipindi ninakuwa. Kipindi ninakuwa nilikuwa rafiki yake sana na baba.
Kwa hiyo mama
Sana, yani Faza tulikuwa marafiki sana kiasi kwamba hata ukimuona Faza na mimi tunafanana sana. Yani nilikuwa nampenda sana. Lakini mama mimi nilikuwa sina story naye sana nyingi kwa sababu nilikuwepo na dada yangu, sister yangu ambaye mimi namfuata.
ulikuwa upendi kupiga naye story. Kwa nini sasa?
Yeye ndiye alikuwa karibu sana na Maza.
Ulikuwa upendi.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa sana wivu ya watoto yani.
Hiyo wivu.
Ndio maana nilikuwa sana karibu na Faza.
Lakini wanasemaga mtoto wa kiume anakuwa mama, wa kike anakuwa baba.
Ndiyo ni kweli, lakini mi sielewi ni kitu gani. Nilivyokuwa mdogo nilikuwa na upendo sana na baba. Lakini nilivyokuja yani ninakuwa kidogo kidogo ndio upendo kwa mama ukawa tena mwingi zaidi kushinda baba. Sasa sielewi kwa nini.
Sawa, mimi nakupendelea. Swali la mwisho, namba ngapi? Kati 10 mpaka 22.
Tumalizie hapo na ya 22.
Tunamalizia. La mwisho, ukifika kwenye nyumba ya ibada, kitu gani huwa hupendi kuona watu wanafanya?
Kwenye nyumba ya ibada. Sababu mimi ni Muislamu, nikifika msikitini huwa sipendi nione watu wanafanya kelele. Kwa sababu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu ni sehemu ambayo unatakiwa kuwa mpole, ukimwabudu kwa kumnyenyekea. Sasa endapo ninapogundua kuwa kuna labda watoto au hata mtu mkubwa anaongea kwa sauti kubwa, huwa inanikera sana.
Ushawahi kushuhudia mtu anapiga kelele na ulichukua hatua yoyote?
Msikitini ndiyo. Mfano kama mwezi wa Ramadhani hivi mnavyokuwa mmeenda kusali tarawih. Nyinyi mnakuwa mbele, kuna mstari wa watoto nyuma, huwa wanatia kelele sana, huwa nawakaripia kwamba sio vizuri.